Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisa chenye mazingatio makubwa. Ametoka yule tajiri katika safari zake siku moja, akasimamisha gari yake karibu na wanaofanya kazi juani. Sasa wakati anatoka anateremka kutoka katika gari yake, alisikia wale wafanyakazi wajenzi wanaokarabati barabara, mmoja anamnong'oneza mwenzake akimwambia hivi, natamani aleti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe angalau nusu ya Mercedes anayoendesha huyu tajiri, angalau na mimi nipate maisha yaliyo bora kuliko nilionayo, kuliko kukaa juani na kuteseka juani na kufanya kazi za tabu kama hii. Kumbe yule tajiri amemsikia vizuri sana yule mjenzi hayo maneno yake. Alipomaliza, alipoteremka katika gari yake, akaenda kumwambia hivi, nimesikia unasema kadha na kadha na kadha. Akasema naam, natamani nipate ulionayo wewe. Yule tajiri akamuuliza swali na kumwambia hivi, mimi nitakupa ofa, lakini kwanza nijibu swali langu. Swali gani? Wewe una watoto wangapi? Yule jamaa akasema mimi na watoto watano, wa kike na wa kiume. Akasema unaonaje, mimi nitakupa mambo yangu yote, mulki yangu yote nitakupa, na kwa taarifa yako mimi nina mashamba mengi, na ile gorofa iko kule, na gorofa fulani, na gorofa zote hizo ni zangu, na usifikiri kwamba na gari hii moja tu, bali magari yangu ni mengi vile vile, na magari nyumbani kadha, shambani kadha. Kwa hivyo unaonaje unipe watoto wako na mimi nitakupa yote, na mimi ni mkweli katika haya ninayoyasema. Nipe watoto wako tubadilishane, wewe unipe watoto na mimi nikupe yote, kwani mimi nimenyimwa kizazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kanipa kila kitu, lakini nimekosa watoto, nimewatafuta mashariki na magharibi, nimelipa pesa zangu nyingi, lakini hadi leo hii sijapata bado mtoto. Unaonaje unipe watoto wako nikupe mali zote? Yule jamaa akasema da, hilo haliwezekani bwana. Akasema basi nitakupa ofa ya pili. Anasema ofa ya pili ni ipi? Asema nitakupa ushauri wa pili manake. Anamwambia basi nakuomba unipe mtoto mmoja, nichagulie mtoto mmoja miongoni mwa watoto wako unipe, alafu nitakupa yote ya. Mtu anaanza kufikiria, fa asbaha yadribu akhmasan wasdasan, napiga mafikra yake, akasema da, inavyoonyesha kila anayemchagua nampenda zaidi, kila anayemchagua hawezekani. Kwa hivyo naona hata huyo mtoto mmoja siwezi kukupa, samahani. Akasema muona ulicho nacho wewe, kuna watu wengi sana wanatamani angalau wakapate kimoja katika wakati na wamiliki mengi, huenda wakawa wanamiliki mambo mengi sana, lakini wamekosa kimoja ambacho kama watakipata kitakuwa chao au kwao ni kitu chenye thamani na maana kubwa sana. Ewe ambaye uliyeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshukuru Allah, kwani watu wengine wanatafuta angalau wapate kimoja katika hayo ulionayo, lakini hawajapata. Na wewe maskini mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda ukawa na mambo mazuri ambayo matajiri wanaipigania kwa nguvu, kwa pesa zao zote ili wapate, lakini hadi leo hii hawajafanikiwa. Tuzingatie kisa hiki cha tajiri na mjenzi ili ikiwa ni mwongozo, ili tupate kuridhika na neema za Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa na utakuja kuridhika, kama alivyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ridhika ili uridhiwe na Allah, mkono kwa mkono hadi peponi.